Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naam, naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na mwanamuziki ambaye ni mkongwe wa muziki hapa kwetu, ambaye tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho anafanya yeye kama mwanamuziki, pia na changamoto labda na mabadiliko yoyote ambayo anayaona kwenye muziki kwa sasa hivi kama yeye kama mkongwe. Tunaanza na salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Shwari, unakuaje?
Fresh. Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Mimi naitwa Kenny Dullo, Mr. President.
Ndio.
Yeah.
Oh, Kenny Dullo, hiyo president ilianzia wapi? Labda tufahamishe kidogo.
Ilianza baada ya kazi zangu kuanza kusikika.
Ndio.
Yeah.
Na hii ulipewa na mashabiki au umejipa mwenyewe?
Nilipewa na director wangu, Aramer ni Genius.
Ndio.
Yeah, ndo nipe hilo jina.
Ndio. Ukumuuliza sababu za yeye kupa hilo jina?
Kwa sababu nafanya muziki wa kweli na represent muziki.
Ndio.
Yeah, wenye ladha nzuri.
Ndio.
Yeah.
Hapa kwetu kuna ile Ebembe to the world. Wewe unakubaliana nayo kwa asilimia ngapi?
5%.
Ndio.
Yeah.
Au kwa nini 5% na tunaona wanaoimba muziki hapa wakiingiza kibembe kidogo inakuwa ina trend?
Unajua kuna ngoma zina trend pale pale zinazunguka kama mduara tu, lakini hazifiki sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme zina trend basi kwenye kabila lile lile moja, lakini wengine hawasikii.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo that's why naipatia 5% tu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwenye ile idea ya Ebembe to the world hujakubaliana nayo kwenye asilimia zote?
Yeah, sijakubaliana kwa asilimia zote nyingi no.
Ndio.
Kidogo nakubali lakini sio sana kivyo.
Ndio.
Yeah.
Hivi unaona ni sababu gani Ebembe to the world haiwezi kafika kule wanakofikiria watu?
Sio kama haiwezi kafika, inaweza kafika lakini itagharimu muda sana.
Ndio.
Ushaona, kwa sababu ile lugha sio kama ni lugha ambayo iko international.
Ndio.
No. Ni lugha ambayo tuseme sidhani hata kama dictionary ya ile lugha ipo.
Ndio.
Sina uhakika. Kwa hiyo hivyo tu yani, sijui nitasema nini, lugha kwa sababu sio international hivyo.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Unaona mabadiliko gani ya muziki wewe kama mkongwe wa muziki wa hapa kwetu?
Sasa hivi mimi sioni kama watu wanaimba, sasa hivi watu imekuwa ni makelele tu.
Ndio.
Ya, unakuta mtu anaimba nyimbo hata 10, yani kama zile zile tu zinafanana fanana.
Ndio.
Kwa hiyo niseme mabadiliko yapo, yani muziki unaenda unazidi kushuka chini, sio kama unazidi kupanda, no. Kama hivyo tu.
Unalipi sasa la kuwashauri hao ambao wanaimba lakini wanafanya tu makelele?
Wafanye muziki wa kweli. Unajua sasa hivi wasanii wamekuwa wengi, kila mtu anataka awe msanii. Mtu hana talent lakini kaona fulani anafanya na anataka afanye. Kwa hiyo wafanye muziki wa kweli. Kama wewe kipaji chako sio muziki, acha kutuwekea makelele, fanya biashara nyingine.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Una nyimbo nyingi ambazo ulizifanya. Ni nyimbo ipi ambayo ulishirikishwa ukasema kwamba hii sijaitendea haki?
Wimbo fulani hivi sijui hata unaitwaje, ni madogo fulani sijui anaitwa sijui First Music sijui nini, yeah.
Ndio.
Hivyo tu ni kwa sababu ni wadogo wa mtaani, afu ile heshima nyingi, ikabidi tu nifanye, lakini sijaimba kama anavyoimbaga.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Hivi unaona sababu ni nini? Labda kuwadharau wale madogo au vipi?
Sio kuwadharau, tatizo walikurupuka, ushaona? Wao walifanya tuseme zile walinipa, walinisikisha tu beat sasa mimi sikusikiliza ile wanaimba nini. Kwa hiyo tulivyofika kule kuja kuona wanachokiimba na upumbavu tu. Basi kwa sababu tushakuwa studio lazima nifanye, ikabidi nifanye ili nisije nikawa ile kuwauzi.
Ndio.
Yeah.
Hivi mara mwisho kuingia studio ilikuwa ni lini?
Na sijui ni miezi miwili imepita sasa hivi, sijui ni sina uhakika, kati ya miezi miwili mitatu.
Ndio.
Yeah.
Ulivyofika studio mara ya kwanza wewe ulijihisi nini?
Kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Raha bro, si unajua tena.
Ndio.
Ya raha, nisikia raha japokuwa kuna kale kawoga woga, si unajua first time ya mtu unakuwa una ile confidence sana. Ya, lakini nilikuwa na feel happy. Yeah.
Ndio. Hivi ukiandikaga nyimbo zako watu wanauliza hivi Kenny Dullo akiandikaga nyimbo zake anakuwa kwenye mood gani? Yaani anaandika nyimbo ambazo watu wakizisikia wanazipenda sana.
Mimi first kwanza nitakiwa nikitaka kuandika nataka niwe kwenye sehemu ya ukimya, sitaki makelele. Ya, cause unajua kwenye kuandika kuna mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes naweza nikaandika verse nikaishia njiani kwa sababu makelele ya kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ushawahi kuandikiwa nyimbo labda kuna watu wanasema Kenny Dullo kuna muda anaandikiwa?
Haitoka itokea hata siku moja hiyo kitu.
Ndio.
Yeah.
Hivi unaweza ukajua madhara ya kuandikiwa wimbo?
Unajua ukiandikiwa utofanya na ubora kama ambaye ameandika.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ubora utakuwa ni mdogo sana tofauti na yule ambaye ameandika mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na hivi we ukiendaga location ni kipi ambacho hutaki director akifanye?
Yaani asinifokei.
Ndio.
Mambo ya kufokea. Mimi napenda utani sana kwenye maisha yangu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ile kazi zangu nikiwa location napenda yani kile kiutani utani vile. So hata picha ukishuka hujategemea inatoka iko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye video sometimes inatokea hivyo, kuna vile vipande umefanya kwenye utani utani inakuwa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo director akinifokea mimi na mind sana.
Ndio.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda wewe ukikutana nacho location unasema hapa nimetoboa hapa? Yaani kitu ambacho ukiona tu location kwamba hiki kitu kipo hapa, lazima nifanye kitu kizuri.
Na hapo sijui.
Ndio.
Yeah, sijui, lakini kila kitu najua ikiwepo, especially video queen wangu kwanza akiwa mkali.
Ndio.
Yeah, video queen akiwa mkali mimi najua, na akiwa anaweza kufanya kazi.
Ndio.
Kuna video queen wa shamba.
Ndio.
Maslay queen wa kuta pose hana swaga nini vitu kama.
Ndio.
Kwa video queen akiwa ni mjanja afu ana muonekano, ya mimi napenda, najua hapa natoboa.
Ndio. Hapa kambini ushafanya kazi na madirector wangapi?
Nadhani wote wa hapa nishafanya nao.
Ndio.
Yeah. Nadhani ya wote nishafanya nao wote.
Ndio.
Yeah.
Yupi kati ya wale ambao ulifanya nao ulisema "Au, huyu siwezi nikarudia tena kufanya naye", yaani yule ambaye labda alikukasirisha kwenye utendaji wake wa kazi?
Hapo siwezi nikasema bro. Yeah, unitafutia matatizo. No, siwezi. Yeah.
Poa, tuachane na hiyo. Hapa kambini umefanya kazi na mavideo queen wangapi?
Kwa hapa hebu tuone. Sijui watatu, sijui watatu, kati ya watatu au wanne hivi nadhani.
Au ni yupi kati ya hao uliofanya naye ukasema da, huyu amenikosha, yani amefanya kitu ambacho ulikuwa ukitegemea kama anaweza kakifanya, yani amefanya zaidi ya kile ulichokuwa unakitegemea?
Ni demu fulani nilifanya naye kwenye ngoma Apotea.
Ndio.
Ya, demu alinikosha. Ya, muonekano wake nilikuwa ni mtu tunaishi naye mtaa mmoja, lakini hivyo tunamchukulia kawaida kawaida. One day akaniomba nikuje kufanya naye, nikasema da, mbona huyu anaweza.
Ndio.
Ya, kwa hiyo alifanya vizuri. Ila bahati mbaya ameacha.
Ndio.
Ya.
Hapa kambini kuna maproducer wengi kama vile ulivyosema, ukienda studio wewe unakuwa unajisikia vizuri sana pale ambapo labda ukiandika wimbo wako. Kuna siku labda ushawahi kwenda kwa producer ukaenda umeandika vya kwako, kufika kule akakubadilishia akakwambia hivi ulivyoandika so hivyo, tufanye hivi tufanye hivi.
Yaani kwanza akiniambia hivyo mimi na yeye tuna, yani hapo lazima tuvutane. Cause mimi nikiandika kitu nakuwa na uhakika nacho.
Ndio.
Kwa hiyo haijawahi kutokea na sidhani kama itatokeaga. Maana before sija record mimi kuna nyimbo zangu huwaga nampa brother zangu anakagua kidogo, maana yeye kidogo mwigizaji, mambo ya script zinakuwa zipo kichwani.
Ndio.
Kwanza akanikosoa, reaction nikosoa, basi mimi naingia studio. Hapo najua kitu kimewaka.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na kati ya wale ambao labda wewe ushafanya nao maproducer, ni yupi unaweza ukampa tunzo ya producer bora mwaka huu au miaka ile ambayo ulifanya nao wewe?
Procos Sosi.
Ndio.
Yeah.
Watu wanasema Sosi anafanya kwa baadhi ya nyimbo lakini nyingine anashindwa. Hivi we labda ushawahi kuona kitu kama hicho?
Unajua nyimbo ikiwa mbaya ni mbaya tu.
Ndio.
Ushaona? Producer anaweza kafanya ngoma kuwa nzuri. Kwa hiyo yeye ni pale tu kufanya mixing basi, lakini mimi sijawahi kuona hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Ya, kama wengine wanasema basi ngoma yao tu ni mbaya, yaani ngoma mbovu.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na wimbo wako wa mwisho wewe kushirikishwa ulikuwa ni wimbo gani?
Wa mwisho kushirikishwa.
Ndio.
Ngoma ya mwisho tuseme kama collaboration nifanya na watu wangu ambao sasa hivi na wa train.
Ndio.
Ya, ndio ya mwisho kabisa mimi kuingia studio kurekodi ya. Nifanya na MKNN na Rich Latino. Bado sijawa promote, lakini very soon najua watasikika na wao.
Ndio.
Ya.
Kwenye Chutama mle, sorry, kwenye Zenga Loketo ile ulioshirikishwa na Ave Simba. Tuliona idea nyingi mle, zile idea zilikuwa za director au za kwako?
Kwenye video mimi sijatoa idea hata moja pale, nisidanganye.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni za kwangu, kama ni za director au za Visimba mimi sijui, cause mimi nilipigiwa tu simu afu Visimba anapenda sana kustukizana.
Ndio.
Yaani nipigia tu simu, ilikuwa ni usiku, yaani kuamkia mfano kesho ndo tunaingia location. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu basi, unajua ile utayari ikabidi tu nijipange kwa zagazaga tu basi, lakini idea sijachangia hata moja pale.
Ndio. Hapo kambini umeshafanya collaboration nyingi. Ni ipi kati ya zile uliifanya ukasema kwamba hapa nimeua?
Mbona zipo nyingi.
Tuseme ya kwanza kabisa nilivyoanza kuwa ni Wherever, mimi na Pamela, nyingine nifanya Kide nifanya na Salva the Don.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na hapa kwetu tuna wasili fulani hivi wa kuwa uwezi ukaimba na mtu bila kumsikiliza. Yani kuna watu wanasema kabla kuimba na wewe lazima nikusikilize, nione ngoma zako. Wewe ilikuwaje mpaka hao madogo umefanya nao bila kusikiliza ngoma zao?
So unajua zile heshima, mtu ashakupa heshima zote.
Ndio.
Afu tuseme ile da unashindwa utakwepaje.
Ndio.
Afu mimi kwenye maisha yangu sinaga hiyo tabia. Yaani mimi ni kumsikiza mtu no sinaga hiyo tabia sana.
Ndio.
Unajua naweza nikamsikiliza mtu like so kama unakuta mtu ni first time ndo anataka yani ngoma yake ya kwanza anakuja kuomba, huyo nitabidi nimsikilize, lakini ambaye kufanya no.
Ndio.
Kwa wale madogo tuseme ni ile waliniheshimu sana kiasi kwamba nikashindwa kukwepa ya.
Ndio. Vizuri sana. Hapa kwetu sisi tunakuwa na asili moja kati ya wale ambao unaweza ukawataja ukachagua mmoja kati ya wale ambao utakuwa unawataja. Hivi hapa kambini kuna marapa wangapi ambao unawafahamu kwa haraka haraka?
Mimi namfahamu Ariston ya Stone Wiz, namfahamu Stone Wiz, namfahamu Yellow Bill, namfahamu nani mwingine Kidi, sijui Kidi mnyama, sijui nani, sijui nani ya.
Vizuri sana. Mwaka huu kuna ngoma nyingi zimetoka. Tuachane na ngoma tu za mwaka huu, pia miaka yote hii ambayo umewazoea wewe, ambayo unafanya industry moja. Yupi kati ya wale unaweza ukampa tunzo ya udirector bora kwa ile miaka ambayo umeishi nao, japokuwa kuna wengine mwaka huu labda hawajafanya nyimbo, na kama wameshafanya labda zina utofauti gani, na ipi ni bora kati ya zile ambazo zimetolewa mwaka huu na wale marapa wako?
Sijaelewa swali kidogo.
Ipi ni bora ngoma kwanza, cha pili yupi unaweza ukampa udirector urapa bora wa mwaka huu kwa zile ngoma ambazo ushazisikiliza wewe?
Challenge hiyo. Ambayo naweza nikampa urapa bora kwa sasa hivi ambayo mimi naona ananikosha, ya, ananikosha kwa ni mtu ambaye alipitia kwangu kabla ya kufika pale alipo.
Ndio. Ndio.
Naweza nikampa Yellow Bill, anafanya vizuri na kwa ngoma ambazo ashafanya bora ambazo zinanikosha zaidi.
Ndio.
Kuna hii yao hii ya mwisho mwisho sijui ni Notenda ya amle ameimba tena ninapopenda ba mwanamke ndo kidogo hajakaa vizuri, anaimba kama gospel kwa kwaya hivi no.
Ndio. Ndio.
Ya, lakini ngoma iko vizuri. Ya.
Yellow Bill tufanye naye interview, akatuambia kwamba alipitia kwako na kabla hajafika kwako yeye alikuwa tu na maisha ya mtaani modo modo fulani hivi nyumbani. Alivyofika kwako ukawa umempa challenge fulani ambayo aliweza, ukamwambia anaweza. Akasema kwamba mara ya kwanza ulikuwa umemdharau fulani hivi, lakini alivyokufanyia kitu ukawa umekubali. Hivi hujawahi kumshauri kuhusiana na kile anachokiimba? Muda mwingi kunakuwa na mambo ya matusi ndani yake, kama mwanafunzi wako?
Nilikuwa naye ilikuwa lini? Juzi kati, sijui juzi kati ile sijui ilikuwa lini.
Ndio.
Ilikuwa mida ya usiku, si unajua nini tulikuwa kidogo na tupo chambers, unajua out vijana.
Ndio.
Nikawa nimemshauri kuhusiana hizo mambo ya matusi, akaniambia no, sio kweli. Namshauri, kumshauri waga namshauri sana cause kuna vitu vingine labda akifanya anaweza kaja kuniuliza mara nyingi sana ya. Kwa hiyo kumshauri ni wazifa wangu, yani ni kawaida, yani ni jukumu ambalo lipo kwangu.
Ndio.
Kumshauri hata kwa mtu mwingine anaweza kumshauri. Niliongea naye sikio nikamwambia no, achana mambo matusi matusi, nasikia fans wako wanasema hivi, lakini mimi kivyangu mimi sijasikia maana vile kwanza naimbaga ni mtu anabana maneno.
Ndio.
Kwa hiyo kuja kumuelewa hata ngoma nifanye naye kuna maneno mengine mimi sielewagi ameimba nini. Kwa hiyo anaweza katukana mimi sijui, lakini kumshauri namshauri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Labda lolote lile la kuwaambia mashabiki wa KBTV kwa muda huu.
Waendelee tu kufuatilia, kusubscribe, kushare, like and comments kwa ajili ya kupata updates kama hizi. Yeah.
Mara ya mwisho wewe kuojiwa kwa hapa nyumbani ilikuwa ni lini? Kusimama kama hivi mbele ya kamera za KBTV, labda kwenye kamera za TV zingine.
Kama mwezi sijui kati ya mwezi au miezi miwili ilikuwa na Villa TV.
Ndio.
Yeah.
Kuna utofauti gani uliuona kati ya Villa TV na KBTV hapa tulivyomalizia malizia?
Sijui bana.
Ndio.
Sijui, usiniletee changamoto nyingine.
Poa, vizuri sana. Labda niseme la mwisho, uambie mashabiki zetu wasisahau kusubscribe, comments, kulike, kushare channel yetu ya KBTV kwa video nyingi za hapa kwetu na nje ya hapa.
Yo guys, what up? My name is Kenny Dullo, Mr. President K Chira. Na ombi letu ni moja, tuendelee kusubscribe, sharing and kulike na comment na kusambaza some link ambazo unazipata kwa ajili ya kupata update za hapa kwetu na kujua kile ambacho kinaendelea. Tunawapenda sana.
Ndio, samani kabla sijamaliza, kuna mshabiki wangu hapa amenitumia SMS anasema kwamba mbona Kenny Dullo hajatupa kionjo chochote kwenye interview yetu, kwa nini mnamuacha aende hivyo hivyo? Kwa ngoja tusikose kuwaridhisha mashabiki, ngoja utupe kionjo kidogo tu ili tumalizie kwa hilo.
Na kwa leo atanisamehe na kikohozi hapo, mafua yananisumbua, kwa hiyo sauti inaweza scratch. So unasikia hata sauti yenyewe inavyotoka, yani kama ina bana bana hivi. Kwa hiyo wataniwia radhi sana kwa leo.
Ndio, vizuri sana. Naam, ulikuwa nami Isaac Stumailadi, nyuma ya kamera yuko Sido Mnyama.
Hii ni KBTV Online. Baklasi.
Ni yetu so,